Mtume Paulo alipotaka kuhama kiwango chake cha ibada,
When Apostle Paul wanted to shift his dimension of prayer, of worship, he said, now I want to know Christ and the power of his resurrection.
akasema sasa nataka nimjue Kristo na uweza wa kufufuka kwake. Kiwango cha ibada yako
The dimension of your worship
kinategemeana na kiwango chako cha kumjua.
depends on your dimension of knowing him.
Kama hujamjua, huwezi kumwabudu inavyotakiwa.
If you have not known him, you cannot worship him accordingly.
Yesu akawauliza mitume, watu wanasema mimi ni nani?
Jesus asked the disciples, what do people say that I am?
Wengine wakasema wewe ni Eliya, Yohana aliyefufuka.
Some others said, you are Elijah, John who is resurrected.
Akawageuzia wao, kwani ninyi
And he turned it back to them. But who do you say that I am?
mnasema mimi ni nani? Wote wakanyamaza kimya.
All of them were quiet.
Petro akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Peter said, you are the Christ, the Son of God.
Alafu anamwambia hakika yake si mwili wa damu na nyama vilivyokufunulia hili, ila Baba yangu aliye mbinguni.
He said, surely flesh and blood never revealed this to you, but my Father who is in heaven.
You can have a lot of efforts,
Unaweza ukawa na jitihada nyingi,
but out of God's interest
lakini nje ya matakwa ya Mungu huwezi ukamjua.
you can never know him. Petro akamuuliza Bwana
Peter asked the Lord
uko mbinguni, huyu mtu anatuuliza yeye ni nani,
in heaven, this man is asking us, who is he?
wakati wengine wote wamenyamaza.
When all others were quiet, and
Alafu Bwana akamwambia, jibu hivi, huyu ndiye Kristo mwana wa Mungu.
the Lord taught him, answer like this: this is Christ, the Son of God.
Kwa akili ya kibinadamu
In human mind,
Petro asingejua Yesu ni nani
Peter could not know who Jesus was without the divine revelation into him.
bila ufunuo wa Mungu mwenyewe. Unakumbuka wale watu wa Emau
Do you remember the people of Emmaus?
walikuwa wanaenda na Yesu yuko katikati yao, wanahadisiana, jamani, mmesikia kile walichomfanya huyo Yesu?
They were going, and Jesus was among them. They were telling each other stories. Have you heard what happened to Jesus?
Yaani acheni kabisa, eti wamemuua wakamtundika.
Those kind of things. They killed him. They crucified him.
Yesu akajoini akawa mtu wa tatu, wakaanza kwenda naye.
Jesus was the third man among them. They started to walk together with him.
Wanamuuliza, unasema wamemuua eti Yesu.
What do you say? They killed Jesus.
Wakamuuliza Yesu eti hivi na wewe ni mgeni, hujasikia habari za huyo mtu ambaye wamemuua
They asked, are you new? Haven't you heard about this person who was killed?
wakamtundika?
They crucified him.
Mbona kama unaigiza igiza umjui?
It's like you're a stranger.
Kumbe wanaongea na Yesu mwenyewe. Wakatembea hao, wakakaribia kijijini,
They walked with him. When they approached a village,
Yesu akapotea, akawafungulia kwanza fahamu zao wakamjua, ili wataka kumkumbatia namna hii, akayeyuka.
Jesus opened their mind. They knew him. They want to embrace him. He disappeared.
Alafu wakajiuliza maswali, hivi alipokuwa pamoja na sisi roho zetu hazikuwa na sisi?
They asked them questions. When he was with us, didn't our souls be with us?
So Mungu akitaka umjue,
So if God wants you to know him, one of the things he does, he'll be willing for you to know him.
moja ya kitu atakifanya, atakuwa tayari umjue. Hata we mwenyewe ukianzisha mahusiano na mtu, unaweza ukaamua kumnyima information zako.
Even you yourself, who is starting a relationship with God, you can deny someone your personal information to somebody.
Wewe kama unaanzisha mahusiano na mtu leo, kila siku, siku hiyo hiyo umeshamuonyesha mpaka kila kitu, ndio maana unapigwa.
If you begin a relationship with somebody today and you show them everything, that's why you are attacked.
Watu wanabana kwanza, sema wanabana kwanza,
People withhold some information
mpaka aje akuachilie umuelewe. Na hasa wale walioumizwa.
until someone understands you, especially those who were heartbroken.
Unasema mbona simuelewelewi huyu kijana, simuelewelewi huyu mama.
Say, I don't understand this young man. I don't understand this woman.
Umuelewi kwa sababu hataki ajulikane haraka, ameshakutana na vibaka.
You don't understand because he does not like to reveal himself. He has made some pickpockets before.
Sasa Mungu anachofanya ni nini?
So what God does,
Anakupa wepesi wa kumjua.
it makes it simple for you to know him.
Ukishamjua utamwabudu, utamsujudu inavyotakiwa.
After him, you will worship him. You will supplicate to him accordingly.
Kiwango chako cha kumjua Mungu ndio kiwango chako cha ibada.
Your dimension of knowing God is your dimension of worship.
Sio kwamba unasahaugi kuomba,
Not that you forget to pray.
haumjui Mungu ndio maana huombi.
You don't know God, that's why you don't pray.
Sio kwamba huwezi kufunga.
Not you cannot fast.
Oh, mchungaji, nikienda masaa 24 nasikia hadi kutetemeka.
Oh, pastor, when I fast 24 hours, I feel trembling.
Haumjui Mungu ndio maana huwezi kufunga.
You don't know God, that's why you cannot fast.
Sio kwamba huwezagi kwenda kanisani.
Not you can't go to church.
Unasema mimi nikitamani kwenda kanisani kuna kitu kinanizuia. Si kweli.
I wish to go to church, but something is stopping me from going to church.
Haumjui Mungu ndio maana hauendi kanisani.
It's not true. You don't know God, that's why you can't go to church.
Lakini Mungu akikupa kumjua,
But when God grants you to know him, prayers can't be a burden.
maombi haiwezi kuwa mzigo. Sio kwamba huwezi kutoa sadaka, ni kwa sababu haumjui.
Not you can't give offering, Because you don't know him.
Ibrahimu alimjua Mungu katika kiwango ambacho Mungu alimwambia mtoe Isaka, mwana wa pekee.
Abraham knew God. To the extent God said, give me your son, the only son.
Biblia inasema akasema ya kwamba hata Mungu anaweza akamtoa Isaka katikati ya kuzimu.
He said thus,
Kiwango chako cha kumjua Mungu
your dimension of knowing God
ndicho kiwango chako cha ibada.
is your dimension of worship.
Na Mungu hawezi kukufunulia ni nani mpaka atake mwenyewe.
And God cannot reveal himself to you unless he is willing.
Wakatembea mpaka wanaenda Emmaus.
They walked towards Emmaus.
Hao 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 hao.
They were walking and walking.
Yesu yuko katikati yao.
Jesus had joined them.
Ni sawa na huko hapa kanisani kila siku.
Church every day.
Hata walioanguka unasema hawa nao sio wanajiangusha na nini?
Even these are falling, we're asking, why are they falling down like this?
Huyu analialia nini? Yamkini ana madeni.
This one is crying, maybe he has got some debts.
Huyu mbona anaomba sana? Yamkini kuna mahali anapita huyu.
This one is shouting a lot, maybe he's passing through some difficulties.
Na ukawaza unasema, hebu ngoja nikimaliza ibada bidi nimshike, yamkini nimlipie kodi ya nyumba. Watu hawana shida ya kodi ya nyumba.
And I think as they finish worship, maybe I shall pay for his house rent.
Yamkini unayemfuata umlipie kodi ya nyumba ndo anaweza kulisha familia yako mwaka mzima.
Peradventure, they want to pay for the route, for rent for, he can feed your family for the whole month.
Kiwango chako cha kumjua Mungu
Your dimension of knowing God,
ndicho kiwango chako cha ibada na kumwabudu.
that is your dimension of worship God.
Hauwezi kumwabudu Mungu zaidi ya unavyomjua.
You cannot worship God beyond your knowledge to him.
Sio kwamba huwezi kufunga, haumjui.
It's not you cannot fast. You don't know him.
Hujui anafaidika nini na mifungo.
You don't know what profits God from fasting.
Mbona ungefunga?
You would have fasted.
Sio kwamba hujui kuomba, haujui maombi ni nini kwa Mungu,
Not that you don't know how to pray. You don't know what is the prayer before God.
ndio maana uombi.
That's why you don't pray.
Sio kwamba huwezi kutoa sadaka, haujui sadaka ni nini.
Not that you can't give your offering. You don't know what is offering.
Kwa hiyo ibada yako iko kwenye level ya kumjua kwako.
So your worship is in the level of your knowing him.
Sasa nataka nikuulize swali la msingi.
The important question,
Umefanya ibada ngapi mpaka leo?
how many worships have you done until today?
Sio kuja kuja kanisani na kuinua mikono. Umwabudu Mungu kwa ufahamu.
Not coming to church and raising hands, but worshiping God with full understanding.
Utagundua una deni.
You'll come to know you have a debt.
Hiyo ni moja.
That's one.
Mbili, huwezi ukamtii Mungu
Second, you cannot obey God unless you understood him.
mpaka umemuelewa. Kuna tofauti ya kumjua
There is a difference of knowing and understanding.
na kumuelewa. Watu wote wanaofurahia kumtii Mungu
All people who rejoice in obeying God, these are people who have understood him.
ni watu waliomuelewa. Unajua kwa nini utii ni mgumu kwako?
Do you know why is it obeying is so difficult to you?
Kwa sababu hujajaliwa kumuelewa.
Because you have not, it's not granted to you to understand him.
Unavutana na Mungu kwenye utii
When you are struggling with God in the area of obedience, because only you have not understood him.
kwa sababu haujamuelewa. Wana wa Israeli, Mungu anawaambia nendeni Kanaani, lakini anawaelekeza njia ya jangwani.
The Israelites, God telling them go to Canaan, but he's telling them to go through the wilderness.
Inachukua uelewa wa kumjua Mungu ili uweze kuendelea na safari.
It takes the understanding to know God for you to proceed in the journey.
Ili utii sio kitu kirahisi.
It's not simple.
Kwa hiyo wanaelekea jangwani,
So they are walking towards the desert.
alafu Mungu anaona jangwa halitosha, anawaelekezea kwenye bahari ya Shamu.
And God is seeing that the wilderness is not enough, is directing them to go to the Red Sea.
We, Musa peke yake alikuwa anamuelewa Mungu,
Only Moses understood God.
au wengine wote
Others,
walikuwa wakikosa chakula wanamlilia Musa, sio Mungu. Unaona kukosa uelewa.
When they were starving, cried to God. You see,
Wakikosa chakula wanambia Musa, umetuleta huku, wanasahau ni Mungu amewaleta.
when there's no food, they say, Moses took us here, forgetting God took them there.
Ukiona una alama ya kulaumu sana watu, bado hujamuelewa Mungu.
When you see you are blaming to people a lot, you have not known God yet.
Kama utamuelewa Mungu,
If you cannot understand God,
utakuwa ni sawa na ng'ombe aliyefungwa nira,
you'll be like a cow fixed to the yoke,
anayeelekezwa kulima,
who is instructed to plow, but now the cow wants to take rest.
lakini anataka kupumzika. Mapigo yake sio mepesi.
The punishment is not so simple.
Unaweza ukachoka hata wokovu.
You can even get tired in salvation.
Musa alimjua Mungu na alimuelewa Mungu.
Moses knew God and understood God.
Abrahamu alimjua Mungu na alimuelewa Mungu.
Abraham knew God and understood God.
Isaka alimjua Mungu na alimuelewa Mungu.
Isaac knew God, understood God.
Yesu Kristo na mitume 12 walimjua Mungu na walimuelewa.
Jesus Christ and all the 12 disciples, they knew God and understood him.
Kwenye kuelewa ndio kuna utii.
In understanding, there is obedience.
Unavutana Mungu kushoto na kulia kwa sababu hujaelewa.
You are struggling with God left and right because you're not understood.
Na ubaya wa Mungu pia, uelewe usielewe, lazima utii.
And the bad thing about God, whether you understand or not, You have to obey him.
No option.
Hakuna namna nyingine.
The option of obedience is obedience.
Mbadala wa utii ni utii.
Abrahamu alimuelewa Mungu.
Abraham understood God.
Alipomwambia mpeleke Isaka,
When he told to take Isaac, he said, hakuna shida.
akasema no problem, Mimi namuelewa.
I understand God.
Uwezo alionao sio wa kawaida.
His ability Is extraordinary.
Anaweza kumtoa Isaka hata kwenye kaburi, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampa tena kutoka huko kwa mfano. Maana yake huu ndio uelewa aliokuwa nao Ibrahimu.
That means this was the understanding of Abraham.
Kwamba Ninamtoa Isaka ingawa ni mwanangu wa pekee, kwa uelewa wangu juu ya Mungu,
That I'm giving my son Isaac, although it's my beloved son, with my understanding about God,
Mungu anaweza kufufua hata maiti.
I know God can raise Isaac even from among the dead.
Kama akiamua kunirudishia Isaka akiwa mzima, ni yeye anaweza hiyo.
If he said to bring back Isaac while alive, God can do that.
Now, kiwango cha uelewa wako ndio kiwango cha utii wako.
Sasa, the dimension of your understanding Is the dimension of obedience.
Kuna saa usiwashangae watu hawawezi kutii mchungaji, mwangalie uelewa wake.
Sometimes Don't be surprised at people who cannot obey. That's the understanding.
Kuna watu hawawezi kumtii Mungu kwa sababu uelewa wao ni mdogo,
Some people cannot obey God because the understanding is little.
Ufahamu wao juu ya Mungu ni mdogo.
The understanding about God is so small.